Wa rais, mimi ndio dawa ya Gachagua pale mtandaoni, si ndio? Sasa ndio nasema kuna jamaa ameuliza swali ya watoto sana inaitwa ati Matiang'i. Matiang'i amai kuja hapa?
Kazi yake ni kulala kanisani.
Matiang'i amai kuja hapa?
Hawezi.
Mtu kama sadaka ikianza kutolewa amelala ameng'orota, anakuja kuambia tuna security mzee. Kanisa imeisha, twende nyumbani. Huyo ni mtu anaweza kuwa rais Kenya hii kweli? Hii Kenya uongozi ni ya kupewa ama ni ya kutafutwa? Si ni ya kuchukua? Sasa ati sasa juu ameona ana trend TikTok, sasa akadhani majenzi wako serious. Huyu jamaa juu ilikuwa content creation. Jamaa akaacha kazi yake yeye na tumbo yake akakuja Kenya ati akuwe rais. Wakisii kuna kura ngapi?
200,000.
200,000. Na hivyo unajua Wakisii wako busy, mtu anaacha kuuza miwa yake akuje kupiga kura. Already imeshabaki 100,000, si ndio? Sasa uniambie kura 200,000 inaweza fanya mtu akuwe rais Kenya hii? Kama baba kuna block na bado ametafuta mpaka saa hii tumesema aingie na amesema tupige tu handshake ndio endelee kuongoza. Sasa Matiang'i na kura 200,000 atakuwa rais kweli? Hawezi. Unataka kuniambia mtu wa Mlima Kenya akuje na milioni 3 alafu kuje na 300,000 atiamua tukue rais? Atiamua kuwe rais? Hiyo ni ndoto ya mchana bwana. Matiang'i, ingia kwa kitanda, koroga ndizi yako, kunywa supu ulale, kwa sababu hii Kenya huwezi kuja tumefura sasa uko na sura mbaya, ati sasa hiyo ni serious business ya kupeana, ati sasa unazongoza hii nchi. Hiyo haiwezekani bwana. Ama inawezekana?
Haiwezekani.
Ukiona Matiang'i hata anaweza toshea kwa noti ya 200 hiyo kichwa yote. Hiyo inaweza kweli?
Haiwezekani.
Hii Kenya tunataka watu serious bwana. Kama Matiang'i ni actor, aingie Netflix, act movie zake, tutakuwa na watch wapi? YouTube. The same same to Rigathi Gachagua. Wakati Rigathi Gachagua alimbichiwa, first break alimalizia wapi? First break alimalizia wapi? Jamaa alisirai akaandikiwa drama na Cleo Malala ambaye saa hizi akilala kwa nyumba na bibi yake analala kwa nyumba ambayo alijengewa na His Excellency William Samoei Ruto. Kwa Waluhya, wewe ni mwanaume aina gani? Unatukana mwanaume mwenzako na wewe mwanaume ndiye amekujengea nyumba. Wewe unatosha kuitwa mwanaume kweli? Wewe unatosha kuitwa mwanaume kweli? So sasa hivi tukisema Cleo Malala amebadilisha jina anaitwa Josephine, tutakuwa tunadanganya kweli?
Uko sawa.
Sio ni Josephine?
Huyo ni Justin.
Sasa Josephine, mbona asiingie kwa ligi ya ma Josephine atafute women representative, anakuja kutafuta ati secretary general wa sijui district commissioners party. Hiyo ni party kweli? Hiyo ni party kweli? Sisi tunasema kama Tuta Movement tuko hapa, hatuendi mahali, na tunawaambia kama wanataka kuona ile kitu ilitoa nyoa, ilitoa nini kanga manyoa, tukutane 2027 tuwapige viboko, waone vumbi, wasirai waende wapi? Karen Hospital. Waende wapi?
Karen Hospital.
Harambee! Harambee! Tutam! Tutam! Mimi naitwa kijana wa rais, kijana mdogo mwenye akili nyingi yenye na shida ya Rigathi Gachagua.